Niguse Tena sehemu ya 46. Wapendwa wafuatiliaji wa simulizi hizi, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, Bruno aliongea kwa hasira muda huo akavuta mafuta na kuanza kupita magari yaliyokuwepo mbele yetu. Mimi nikawa naogopa sana, sikujua Bruno amedhamiria kumfanya nini yule polisi. Endelea. Aliwakaribia na kuwapita kidogo. Mimi nilipomwangalia alikuwa ni yule yule polisi. Hasira pia zilinipanda, ila nikajaribu kuzuia hasira zangu. Bruno aliniambia kuwa anamgonga na gari. Mimi nilishtuka baada ya kuona Bruno amepunguza spidi watupite ili awagonge kwa nyuma. Nilimwambia asifanye hivyo, ila tuwafuatilie tujue anapoishi ili tutumie akili, kwa sababu tukifanya vile tutakamatwa kirahisi. Alinisikiliza akanielewa, ila alikuwa na hasira sana na yule dada. Tuliwafuatilia tukajua anapoishi, tukapaki mahali ambapo alishuka akaingia kwenye geti fulani lenye rangi nyekundu. Sisi tukageuza gari na kurudi, ambapo sasa tulijiandaa na kwenda ofisini kuchukua mzigo tayari kuusafirisha kwenda Dar. Tukiwa barabarani kuelekea Dar, tulikuwa tunajadiliana adhabu ya kumpa yule polisi. Bruno alitoa wazo tumteke tumfanyie uhuni alafu tumwachie, ila mimi nikawa muoga pale. Sikumsapoti, nikahisi anaweza akatujua alafu ikawa tabu. Bruno alicheka akaniambia kuwa akili itatumika wala hatatujua. Mimi sikutaka kubishana naye sana, nikamwambia twende kwanza na tukirudi ndio tutajua la kufanya. Kuna umbali kidogo kutoka Dodoma mpaka Dar, hivyo tulifika usiku sana. Uzuri safari ilikuwa nzuri pengine kuliko safari zote tulizowahi kusafiri. Hatukuona polisi yoyote barabarani. Tulifika mahali Bruno alisimamisha gari kisha akazima taa zote. Eneo lile lilikuwa kama pori. Nilimuuliza pale ni wapi? Akaniambia ndio tumeshafika tayari. Niliangalia huko na huko, sikuona nyumba wala mtu eneo lile. Nikamuuliza, sasa mbona ni porini, watu tuliowaletea mzigo wapo wapi? Wanakuja, wesubirie. Aliongea na kutoa bastola yake akaanza kuikoki. Nilianza kutetemeka. Nikamuuliza pale ni vitani, silaha ya nini? Akaniambia nisiogope, mtoto wa kiume. Alipiga honi mara mbili, wakatokea watu wanne kwenye lile pori, wawili kushoto na wawili kulia. Mmoja wao alikuwa ameshika begi. Wakawa wanakuja kwenye gari letu. Bruno alishika bastola yake vizuri, akanipa lile begi lenye madawa ya kulevya na kuniambia niwakabidhi na wao wanikabidhi pesa. Niliipokea nikaishika mkononi. Wale jamaa walipofikia gari letu, Domi akawaambia wazunguke upande nilipo. Wakati huo ameshika bastola kwa staili ambayo wale jamaa hawakuweza kuiona. Walinikabidhi begi. Bruno akaniambia nilifungue, na nilipolifungua nilikutana na mabunda ya pesa nyingi sana, na mimi nikawakabidhi lile begi lenye madawa ya kulevya. Walikagua wakakubali, tukaaga na kuondoka. Wale jamaa walikuwa bado wamesimama pale, ni kama kuna kitu walikuwa wanajadiliana. Baada ya kugeuza gari, Bruno alipiga risasi tatu hewani. Jamaa wakasambaratika na wengine wakalala chini. Sisi tukaondoka kwa kasi ya ajabu. Gari lilitembea kwa mwendo wa kasi sana. Bruno hakujali ubovu wa barabara ile mpaka lami. Hapo kidogo roho ikatulia, tulianza kucheka sana. Nikamuuliza Bruno, kwa nini ulipiga risasi hewani? Ili kuwaonyesha kuwa tupo vizuri hawa wateja. Sijawahi kufanya nao biashara, sasa niliona kama wanataka kunigeuka. Kivipi wakati walishatupa pesa? Wanaweza wakakupa pesa na usiondoke nazo. Unajikuta umewapa mzigo na pesa wanakupora. Unaondoka mtupu. Usiku huo huo Bruno alimpigia boss simu. Akamwambia kazi tayari, ambapo alituambia tumkute nyumbani kwake atakuwa Anatusubiri. Tulifika tukampa pesa zile, alifurahi sana, akanipa bahasha akampa na Bruno bahasha yake, kisha tukaagana na kuelekea nyumbani. Nilifika nyumbani saa 9 panakaribia kupambazuka, na nilipofungua ile bahasha nilifurahi sana baada ya kukuta ndani kuna pesa nyingi, na nilipozihesabu zilikuwa milioni 3 yani. Nilifurahi sana. Siku mbili zilipita bado Amina alikuwa hospital. Kitendo kile kilikuwa kinaniumiza sana kichwa changu mpaka nikawa nakosa raha. Siku moja nikiwa nyumbani najiandaa kwenda hospitalini, simu yangu iliita. Nilipoangalia ni namba mpya. Nilipopokea nilisikia sauti upande wa pili ikiniambia, "Hello, naongea na Abasi?" "Ndiyo mimi, we nani?" "Hospitali hapa, tunakuomba mara moja kwa ajili ya mkeo Amina, tunaomba ufike haraka iwezekanavyo." Haraka niliondoka, haikupita muda nikafika hospitali. Manesi wanaonijua waliniambia niende moja kwa moja kwa daktari wa zamu, ambapo nilipofika nilimkuta yupo na wagonjwa wengine, ila aliponiona aliniambia nisiunge foleni. Nikasubiri mgonjwa aliyekuwa naye. Alipotoka mimi nikaingia, aliniangalia akaniambia, "Habari yako Abasi?" "Nzuri, sijui hali ya mke wangu inaendeleaje." "Hali ya mke wako, kwanza naomba jikaze kiume kwa haya nitakayokuambia, pia utoe maamuzi ya kiume." Dokta alivyoniambia maneno yale nilishtuka sana, nikamwambia aniambie. Aliniangalia kwa sekunde kadhaa, mimi nikawa nasubiri aniambie. Muda huo moyo unadunda kwa kasi sana na kengele ya hatari ikalia kichwani kwangu. Sikujua kwa nini daktari yule ananiambia maneno yale. Itaendelea.